Kristo wenzangu, nimesimama hapa mbele yenu sema shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha. Nilikuwa kijana na mwelewa mambo ya ujana kidogo, mambo ya ulimwengu yanakupeleka njia hii, lakini kuna sauti ya Mwenyezi Mungu inakuelekeza, kijana, tembea katika njia hii. Na nikachukua huo mwito, nikampa Yesu roho yangu, nikampa nafasi ya kuongoza maisha yangu. Na sijawahi kuwa na tashwishi, sijawahi kosa sababu ya kukosa kuweka imani yangu, kuweka tumaini yangu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa wageni, majina ni Jaoko Rajula, nina familia. Kwa neema yake nilifanya harusi hapa miaka 14 iliyopita. Kwa hivyo mimi nasema mimi ni kijana wa St. Stephen's. Mada ya leo ni mada nzuri sana. Nilipopokea simu kutoka kwa ofisi ya kwamba Baba Provost amenipa nafasi hii kusimama mbele yenu, sema ni shukrani kwake na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Jumapili ya Utatu, Trinity Sunday. Yale yaliyo moyoni mwangu siku hii ya leo katika kanuni hii ya Utatu ni ukuu, ufunuo na utendakazi wa Utatu. The Majesty, Mystery, Revelation and Working. Nilipofungua bulletin leo, kaona hapo chini, nikasema Provost amenipatia Mwakenya kidogo. Amen. Lakini kwa wale wanaelewa kwamba ni Mungu anayetenda, na kuna yale ameandika na kuna yale nilikuwa na tafakari katika wiki ikianza. Kwa wanakwaya, tuwapigeni makofi. Kwa wale wanaofahamu siku hii ya leo, hata nyimbo alizoimba inaambatana na mada hii. Kwa wale walikuwa makini ibada ikianza, nyimbo zote walizoimba, ukiwa ulikuwa makini, utajua kwamba yale walikuwa wakiimba na yale yote tumekuwa tukifanya tangu ibada ianze, yote yanaishiria kanuni hii ya Utatu. Kidogo nileta akili zetu hapa. Bwana Makisago ametupatia hesabu. Najua katika mioyo yenu wengine wanatashwishi, tutaweza, tutaweza. Ya? Wacha kwanza tutoe hiyo tension kidogo. Nimesema napenda wanakwaya, na katika selection yao ya nyimbo iliambatana na mada. Huu ni ucheshi tu kidogo ndio niweze kutuleta pamoja. Kuna wimbo mmoja katika hymn ya Kiingereza unaimbwa Let Us Gather the River. Wangapi wanaufahamu? Bwana, Let Us Gather the River. Sasa siku moja mhubiri kama mimi akapewa nafasi, akahubiri kwa ushupavu, akahubiri na nguvu. So katika ibada yake akawa anasema, if I had all the beer in the world, I'll pour it into the river. If I had all the whiskey in the world, I'll pour it into the river. Na akaongeza, ikiwa na wine yote nitaimwaga mtoni. Sasa ikafika wakati wa wanakwaya kuimba. Kiongozi wa kwaya akasimama akasema, wimbo wetu wa leo ni Let Us Gather at the River. Amen. Provost akiombea watoto, kuna jambo alisema, mtoto unavyomfunza ndio anavyokuwa. Tukiwazoesha kuwapatia shilingi 5, watajua Kianglikana tuwapatiana shilingi 5. Kweli ama uongo? Hivyo ndio mambo yanavyoenda. So katika njia ya kuelekeza watoto wetu lazima tuwapatie mfano bora. Watoto watatu walikuwa wanabishana, wanaulizana, kati yako babako na babangu nani ndio mkuu zaidi, eh? So mmoja akasema babangu ana mbio sana, anaweza kimbia mita 200 kwa sekunde 5.
Wa pili akasema, babangu ana mbio zaidi ya babako. Hizo mita unazosema yeye atakimbia kwa sekunde 3. Yule wa tatu akawaangalia akacheka, akasema, nyie hamjui kitu. Babangu ndio kiongozi. Kivipi? Babangu fika nyumbani saa 9, saa 10 kasorobo. Lakini kazini yafaa atoke saa 10. Mmeshika? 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 Kweli? Hamjashika. Kuna kanuni inayosema information or knowledge is power. Yaani katika hali ya kujua na ufahamu kuna nguvu. Lakini nina swali. Nguvu iko katika kujua ama kutumia unalojua? Does power reside in the information, knowledge or use of that information? Kila Jumapili katika bulletin zetu information iko hapa. Mfano tithing tuelezewa, media Thanksgiving, media midweek service. Tukifungua huku nyuma kuna fellowships. Si information iko hapo? Sote twasoma kila Jumapili. Na wangapi wetu wanatumia hii habari? Wangapi wetu wanachukua hii habari na kuitumia inavyotakikana? Wangapi wetu watachukua ili himizo ya kwamba media Thanksgiving inakuja na kuitumia katika hali inavyotakikana? So nguvu iko wapi? Kujua kwamba yafaa tutoe media offering ama kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba tunatenda. Jumapili ya Utatu ni siku ambayo imetengwa katika kalenda ya kanisa kusherekea ama kuikumbuka kanuni ya Utatu. Ukuu na usiri wa kanuni ya Utatu ni nguvu muhimu katika imani ya Wakristo. Trinity is a very serious doctrine katika sisi Wakristo. Utatu, kama hauamini, kama hukiri kanuni ya Utatu, kuna huwezi jiita Mkristo kamili. Ni sawa na kufufuka. Cornerstone ya imani ya Ukristo is the resurrection of Christ. So ikiwa hizi kanuni huzishiki, huzikubali, hujazielewa, yafaa tujiulize maswali. Dini zingine pia zina kanuni zao, ndio zinafanya tutofautishe Ukristo, Uislamu, Uhindi, ziko zote. Tukiangalia hii dhana ama hii kanuni ya Utatu, inawezekanaje kitu au jambo liwe katika nafsi au hali tatu? Tuelewa kwamba maji yaweza kuwa katika hali tatu. Water can be solid, liquid or gas. Si twajua hiyo ya kwamba, lakini katika hali hii lazima kuwe na nguvu ya kutoka nje. There must be an external force ya kufanya hii hali ibadilike. Tukitaka maji yawe magumu, tunapunguza temperatures, inakuwa barafu. Kweli ama uongo? Tukitaka iwe gas tunafanya nini? Tunaweka moto, inatoa vapor, inachukua another state, inachukua hali nyingine. So katika hii kanuni ya Utatu itakuwaje? Katika bulletin pia hapo imeandikwa kwamba Trinity Sunday is the first Sunday after Pentecost to honor the Holy Spirit, the Father, the Son, and the Holy Spirit. In our attempts to understand, we may find ourselves wrestling with questions and doubt. Si rahisi, si rahisi kuelewa kanuni. It's not easy to understand the doctrine of the Trinity. Jumapili hii ya Utatu tunajifunza ya kwamba Mungu yuko katika hali ama nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Na kila nafsi ikiwa tofauti kabisa na nyingine, ikidhihirisha kibinafsi, ikitenda kazi kibinafsi, na kila moja ikiwa huru kabisa na nyingine. Tuliulizana, information or knowledge is power. Nataka tujiulize, baada ya kupata ufahamu huu, Ya siku ya leo kuhusu utatu. Ni nini utafanya na ufahamu huu? Kama kitambo kwa uelewi kitu, haisabiwi dhidi yako. Lakini wakati umepata ufahamu, basi hali inabadilika na inahesabiwa ya kwamba unajua na utahukumiwa. Imeandikwa kwamba sheria inahukumu na inaleta wazi makosa yetu. Yale yaliyokuwa gizani, sheria inamulika na kufanya hadharani. Provost ametaja katika kanisa hili 14% peke yake ndio wanatoa fungu la kumi. And tithing is a principle which ambayo sisi Waanglikana kidogo hatujaishikilia, hatujaielewa na hatujaijua ni nini inaweza fanya katika maisha yako. Nilivyosema hapo mbeleni, ikiwa hujui haitahesabiwa dhidi yako, lakini ile wakati utapata ufunuo, hali inabadilika. Ikiwa una struggle ama una changamoto na kutoa fungu la kumi, ile siku utafunzwa na upate ufahamu na isiyo ya kwamba unatenda hautendi, itahesabiwa dhidi yako. Wacha niwape story fupi. Hata mimi katika miaka yangu ya wokovu kidogo nimestruggle na kutoa fungu la kumi. Mwezi unaangalia hesabu zinakataa, unasema Mungu utaelewa. But siku moja ufunuo niliupata, na baada ya kupata huo ufunuo, nitoe nisitoe, inahesabika dhidi yangu. Nilikuwa pale youth service na nilikuwa na mkutano adhuhuri na mteja wangu. So katika hali ya kutoa sadaka nikatoa simu, na hiyo wiki kuna mapato nilikuwa nimepata, na sauti ikaniambia, Jaoko, toa fungu la kumi. Kasema, Mungu, hii hesabu inakataa. Hii hata nikitoa fare itakuwa balaa. Sasa mimi nikatoa simu, sijui wangapi wanajua paybill offer 321073 Nikatoa simu. Sasa pale ya kutoa matoleo nikafanya blunder. Nikaweka pin yangu. Nikaweka pin badala ya amount. Ikishaenda ndo ikanijia, we hapa kimenuka. Kimenuka. Lakini nikatulia roho. Si nilikuwa nimepuuza ile sauti. Iliniambia toa, lakini hesabu nini nini. Mungu akaichukua. Nikatoka pale shika upande kidogo, nashindwa itakuwaje. Nikaenda mkutano saa 8, nikakutana na mteja tukaongea, akaniuliza kwa hii kazi umenifanyia itanigharimu pesa ngapi? Nikamwambia wewe usijali, chochote unachotoa ni sawa na mimi. Katika kazi yetu ukifanya kazi na mteja mzungu lazima uwe mwangalifu. Wanajua sisi wa Kenya tuna tamaa. So unaweza mpatia idadi akaona huyu ameona ngozi yangu akakuchukua advantage. Mimi nikamwambia sawa, chochote utanipa nitachukua. Mimi nikaenda nyumbani. Hizo pesa nilizingoja. Yes, kiroho nimemwambia whatever you send I'll take, Lakini napiga hesabu ile imeenda na fungu la kumi. Nikafika nyumbani. Kufika mara M-Pesa imeingia. Kaiangalia. Whatever I lost ilirudi. Amen. Iliru? Hiyo ilikuwa by the way tu. Hatujaanza whatever we are here to say. So Provost, that was a sharing for me. Wakati sauti iliniambia kwamba hii kanuni ya kutoa fungu la kumi ifatilizie, inahesabika dhidi yangu. Sijui upande wako itakuwaje. Turudi kwa mada ya leo, utatu, ukuu, ufunuo na utendakazi. Tutaanza na wa kwanza, Mungu Baba. Mwandishi wa Zaburi anatupatia upenyo mdogo, just a sneak preview wa ukuu wa Mungu Baba ambaye ni sehemu moja ya utatu. Mwandishi anaturai, tulisomewa Zaburi. Mstari wa kwanza, tumpe Bwana utukufu na nguvu. Mstari wa pili, tumpe utukufu wa jina lake, tumwabudu kwa uzuri na utakatifu. Mwandishi anazidi kutuelezea sauti.
Mstari wa 3, sauti ya Bwana ijuu ya maji. Mstari wa 4, sauti ya Bwana ina nguvu na adhama. Mstari wa 5, sauti ya Bwana yaivunja mierezi. Mimi ni mjenzi, nimefanya kazi miaka 16 tangu nihitimu. Katika miaka yangu 16 I have never touched hii mbao inaitwa cedar, mierezi. Very expensive, very hard wood. Na hii mbao ilitajwe hapa ni jambo zito sana. Kwa nini Mungu aliamua kutumia mfano huu? Mimi ni mjenzi, nimuelezea, na miaka yangu 16 sijawahi gusa hii mbao. Hata sijui kama nitaipata Gikomba, nitapata mvule, nitapata mahogani, lakini hii mierezi sijawahi iona hata. So tuambiwa mstari wa 5, sauti ya Bwana yaivunja mierezi, sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto, sauti ya Bwana yaitetemesha jangwa. Katika kitabu cha nabii Isaya tunazidi kuelimika kuhusu ukuu wa Baba Mungu. Bwana alikuwa ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi zake zilijaza hekalu. Mara kadhaa nishawahi wauliza, especially tukiwa tunafanya praise and worship, wakati tunaabudu, huu mstari wa Isaya, hii sehemu, kuna wimbo umeandikwa na mwandishi anaitwa Ron Kenoly, inaitwa I See the Lord, and inapatiana picha, taswira ya hii mistari. Na wale ambao wana uwezo wa kuwa na mental pictures, taswira katika akili zetu, jaribu kufikiria vazi lake limejaa hii aisle yetu yote. Huo ndio ukuu, that's the glory of God as Isaiah is writing. Ukishuhudia ukuu wa Baba Mungu, lazima kuwe na jibu kutoka kwako. There must be a reasonable response wakati the glory of God is revealed to you, wakati ukuu wa Mungu unafunuliwa kwako. Tukizidi kusoma, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, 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 mara tatu. Si sadfa hii, it's not a coincidence, it is not. Ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Wakati praise and worship ilikuwa inaimba huo wimbo, huo wimbo ulinijia kwa akili yangu, na ni wimbo ninaopenda. Na tunavyosema, wakati ukishuhudia ukuu wa Bwana lazima kuwe na jibu. I see the Lord, His glory filling the temple. Vazi lake limejaza hekalu, limejaa moshi. Na hapo chini tunaona nini? Maserafi walifanya, waliitana, waliitana. Na wewe ufunuo ukiupata ufunuo wa ukuu wa Mungu Baba, wewe utajibu aje? Will you lie prostrate and worship? What is your reasonable response? Mstari wa 4 inazidi kutuambia, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia. Na tuliposoma hizi aya zote, hata kwa Zaburi iliongea kuhusu sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ambayo iliweza kuvunja mierezi iliyo juu ya maji. Twazidi kuulizana, information knowledge is power. Haya basi, nabii alipopata ufahamu wa ukuu wa Mungu alifanya nini? Mstari wa 5, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nimekaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Haleluya! Tafuta wimbo, go to Google, Ron Kenoly, I See the Lord.
Je, wewe utasema nini? Ukuu wa Mungu Baba ukifunuliwa mbele zako, utajibu kivipi? Utakubali dhambi na uovu ama utafanya moyo wako mgumu? Nabii alikiri, nina midomo michafu, naishi katika watu wenye midomo michafu. Sijui kwa index Kenya bado tuko namba ngapi katika ufisadi. Wewe ni procurement officer, wewe uko pahali fulani, wacheza karata zako, waishi katika watu wanaocheza karata zao. So Wakenya mwasema najisaidia pale nafanya kazi. Mungu Mwana. Yohana anaandika, hakuna awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Mungu Mwana akizidi kudhihirisha ukuu na ufunuo wake, akazidi kunena. Mstari wa 11. Amin, amin, nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Mstari wa 12. Ikiwa nimewaambia mambo ya dunia wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Mstari wa 13. Ufunuo wa Mungu Mwana unazidi kuonekana. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Sehemu ya pili ya utatu twauona hapa ufunuo wake ukizidi, tukielimishwa kama vile Yohana alivyoandika. Nafsi ya tatu, Mungu Roho Mtakatifu. Ukuu na ufunuo wa Roho Mtakatifu unaonekana katika Yohana 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Yesu akamjibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Yohana 3:8. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali ya kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nafsi hizo tatu tumeziona ukuu wao: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sehemu ya pili nataka tujuzane siku ya leo ni utendakazi wa utatu, the working of the Trinity. Na nilivyosema ni kwamba ni nafsi tatu katika moja, lakini kila moja inatenda kivyake, kibinafsi, kihuru. Katika utatu, Mungu mmoja katika nafsi tatu, kila nafsi hutenda kazi yake kibinafsi na huru. La kustabisha ni kwamba hakuna wakati kutakuwa na mtafaruku baina ya hizi nafsi tatu. Kila nafsi inachangia katika ubora wa maisha ya Mkristo. Tukiona utendakazi wa Mungu Baba kama ilivyoandikwa katika Zaburi 29 mstari wa 11. Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atawabariki watu wake kwa imani. Ufunuo unapodhihirika katika maisha yako, utendakazi wake pia lazima uonekane katika maisha yako. Na tunavyosema nafsi hizi tatu zote zihuru. Na ya kwanza tumeona kwamba Bwana anawapa watu wake nguvu. Nani asiyetaka nguvu wakati huu? Nani asiyetaka nguvu wakati huu? Wafanyibiashara, wafanyikazi, tunaona vile hali ya uchumi ilivyo ngumu. Unaweza mkimbilia rafiki yako akupe mkopo, kumbe yeye yuko katika shimo zaidi. Na imeandikwa kwamba amelaniwa yule ambaye tumaini lake limo katika binadamu. Tumaini lako linafaa liwe kwa Mungu, na yeye peke yake ndiye anaweza kukupa nguvu katika msimu wako mgumu. Umepoteza kazi, biashara haiendi sawa, umemaliza shule, umemaliza college, university, mnaambiwa hatuna nafasi za kazi, kazi tutazitafuta na nyinyi. Na kabla upate hiyo kazi, kuna vitu unaitishwa, hauwezi pata. Bwana atabariki watu wake kwa amani. Amani gani? Amani ile tunayotaka ni amani ipitayo fahamu za binadamu.
Na huo ndio utendakazi wa kwanza tunauona wa Mungu Baba. Isaya 6 mstari wa 6 hadi wa 8. Tazama, hili limegusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Ni naye atakwenda kwa ajili yetu. Nabii alipokiri ya kwamba anaishi katika watu walivyo hali fulani, utendakazi wa Mungu Baba ukaonekana. Kaa la moto likachukuliwa akawekewa mdomoni mwake, uovu wake umeondolewa. Na sisi ni katika hali hiyo, lazima tutamani ya kwamba uovu wetu uondolewe. Inasemekana kwamba asilimia kubwa ya Wakenya ni Wakristo, lakini yale tunayotenda yanaambatana na kanuni ya Kristo. Lazima tujiulize maswali. Tutazame utendakazi wa Mungu Mwana. Yohana 3:16 hadi 17. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sote tunaweza kariri Yohana 3:16. Tulifunzwa tukiwa shuleni. John 3:16, John 3:16, for God so loved, kwa maana jinsi hii. Na Yohana anaandika katika Yohana 15 ya kwamba hakuna upendo unaweza linganishwa na upendo wa Yesu. No greater love. Wewe waweza kubali kufa kwa niaba ya mwenzako, hata mpendwa wako, kwa mtoto wako, ni ngumu. Lakini yeye alikufa msalabani kwa ajili yetu. Nimewambia habari wa mwaipata kila Jumapili hapa. Sijui waitumia vipi. Samahani. Kwa Provost Desk, paragraph ya 3. Hapo kuna mahali Provost ameandika, Jesus revealed the boundless love of God for humanity. Na hii inadhihirika kwa Yohana 3:16. And kuna wimbo mmoja naupenda sana na ujua kwa Kiingereza, How Deep the Father's Love. How deep the Father's love for us, how vast beyond all measure, that he should give his only son to make a wretch his treasure. John 3:16. One of the greatest verses ever to be written. Jesus revealed the boundless love of God for humanity. Na imeandikwa kwamba cursed is the man who dies or is crucified on a tree. Katika tamaduni za Waebrania ilikuwa ni laana mtu kuuliwa vile Yesu alivyosulubiwa. Utendakazi wa Roho Mtakatifu. Hii iko kwa bulletin yetu, haikusomwa, lakini nina imani ya kwamba sisi ni Wakristo ambao utaka kujua, utaka kujielimisha. So kwa wakati wako bulletin utaenda nao nyumbani, go and read Romans. Warumi 8:13 inasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili twataka kufa, bali kama mkiyasafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. 14 Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. 15 Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa itendayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hilo twalia Aba, yaani Baba. 16 Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu wana wa Mungu. 17 Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, waridhio pamoja na Kristo. Utendakazi wa Roho Mtakatifu.
Hatukupokewa tena roho ya utumwa, slavery. Na nikajiuliza, Wanaisraeli walienda katika utumwa mara kadhaa katika wakati wa mfalme Nebukadneza, na nikajiuliza kwa nini mwandishi alisema hivi? Kwani walikuwa na roho ya utumwa? Je, sisi tuna roho ya utumwa? Dhambi ni nini? Kuna mwimbaji mmoja anaimba I'm no longer slave to sin. So inamaanisha dhambi ni utumwa. So tuna roho za utumwa. Dhambi tuwatenda ama tutendi? So tutafakari hayo tukiangalia maandishi. Hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Una hofu juu ya maisha yako? Lazima uwe na hofu. Hofu ya kwamba hujui hatima yako itakuwa wapi. Ikiwa hujampokea Yesu kama Mwokozi wako, lazima hofu uwe nayo. Sababu imeandikwa kwamba pale waelekea pajulikana ni Jehanamu. Hakuna njia mkato, hakuna katikati, hakuna middle ground. Ni one way. Information, knowledge is power. Yohana 3:10. Yesu akajibu akamwambia, je, wewe umwalimu wa Israeli na mambo haya uyafahamu? Swali zito. Nikodemo hakuwa Mwisraeli wa kawaida, halikuwa katika wale ambao ilikuwa wanafaa kufahamu na kuelewa kuja kwa Yesu Kristo, lakini hakufahamu mpaka akamwendea Yesu gizani, hakufahamu. So ukiangalia katika tamaduni za Waisraeli, alifaa ajue information ama hiyo knowledge alikuwa nayo katika vitabu vyao vya mbeleni, mambo ya Kristo yalikuwa yameandikwa, lakini hakufahamu. Swali zito kwetu, si kwa Nikodemo pekee, bali kwetu sisi sote. La shangaza ya kwamba Nikodemo ambaye alikuwa mmoja wa Mafarisayo hakuyafahamu yale Yesu alikuwa akimweleza. Kila Jumapili twaelezewa, kila Jumapili twapata ufahamu, kila Jumapili information tunapewa, knowledge tunapewa, lakini umekuja St. Stephen's miaka miaka nenda, mimi nimekuja miaka 16 hivi. Kila Jumapili mwito waitwa hapa, habari twapata, ufahamu twapata, lakini hatutumii inavyostahili huo ufahamu. Habari unazo, ufunuo unao, lakini hautumii hekima hii. Kweli una nguvu. Does knowledge reside in knowing ama kutumia hiyo hekima? Itakuwa huzuni kuu ikiwa Jumapili hii ya Utatu ambapo tumeona ukuu, ufunuo, utendakazi wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu utakupita bila wewe kuchukua hatua mwafaka katika maisha yako. Tumeona, tumesikia, nimeuliza maswali kadhaa. Sasa mimi sijui itakuwa vipi. Wakristo wenzangu, itakuwa vipi? Inafika wakati katika maisha yako inabidi uache mzaa. Inabidi uache mzaa kabisa na ujidadisi, ujiulize maswali mazito sana. Twaita siku hizi, nilijiita mkutano, nilijiita ka meeting, eh? Jiite mkutano, jiulize maswali. Provost ametuuliza uko katika asilimia 14 ama 36.
Hesabu ndugu yangu Mwakisago ametupatia, roho zetu zikaenda chini. Tutaweza imita, tutaweza kimita kila Jumapili. Hesabu ni rahisi. If 14% can give half a million, nani ana calculator hapa? Provost. If 14% can give half a million weekly, inamaanisha tukifika tu 28% si tumefika? Ama muangalie hapa, naambia hii mnazo kila wiki. Offering ya last week for 474,000, sio ni karibu na nusu milioni, Provost, na ni 14%. So inamaanisha tukifika 18% tumegonga ndipo, ama sivyo? Ama 14, hesabu rahisi. Hesabu rahisi. So tukifika asilimia 75 si tumepita ama tutapita? Habari mmeipata. Baba Mwenyezi mwenye rehema, utatu ni kanuni ambayo si rahisi kuielewa, lakini urahisi wake unaonekana tukizidi kukita mizizi katika neno lako, tukizidi kupenda kusoma neno lako, tukizidi kupenda kutathmini maandiko yako, tukizidi kutaka kukujua zaidi zaidi na zaidi, na ufunuo ya mambo yote tunayotaka katika maisha yetu itakuwa rahisi. Na tunapoelekeza nyuso zetu, tunapoelekeza mioyo yetu kutafuta uso wako, mambo ya dunia yanakuwa rahisi sana. Turn your eyes upon Jesus and look into the wonderful face, and the things of this earth will go strangely dim in the light of his glory and grace. Katika ukuu wako, katika ufunuo wako, mambo yote yanakuwa rahisi. Ninaomba ndugu zangu walioweza kusikia sauti yangu leo nikinena nao, yale machache ulionipatia niweze kunena nao, ya kwamba habari hii haitaenda bure, ya kwamba tutaitumia kuleta nguvu katika maisha yetu. Kwa jina la Baba katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.